Ukisikia daktari amesema, sasa naamini daktari
Sasa naamini daktari.
101%.
Hello, hello people, Masuzuna hapa kama kawaida. Guys, thank you for the love and thank you for the support. Guys, I'm happy and I'm happy and I'm happy. So guys, kuna daktari na tuko na bibi yake Devi anaitwa Jennifer. So tumekuja hapa, me I'm just hoping for the best because I thank God. I really, really thank God. Jue, nimefika tamati. Let me say like that. Let me hope like that. So guys, acha daktari asalamie ama daktari asalimie then Jennifer asalimie tujue kunaenda aje. Daktari, habari ya jioni.
Nipo salama.
Hey, kazi. So tuelezea.
Kwema.
Kwema.
Yule kijana uliweza kumpa nambari yangu, sivyo?
Ndio daktari.
Tuliweza kuzungumza na yeye mawili matatu na akanieleza ya kwamba yeye anaja. Labda msichana waweza tuelezea yupo wapi Bwana Devi?
Nilimwacha kwa nyumba akaniambia analeta hizo documents jue hatujakuwa na peace kwa nyumba.
Mm, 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 mm,
And me for real napenda peace. So mi nimwambia arudishe vitu za watu na tukae with peace.
mm, mm,
Mi saizi daktari ndo navunjika guu.
mm,
Hizo nilikwambia siwezi vunjika lakini nimevunjika hiyo guu yenyewe.
mm, mm. Nilitaka uweze kuona mwenyewe na kujua nikiweza kukueleza kitu wapaswa kuweza kufuata, sivyo?
Wa nimeshuhudia. Ndio.
Sasa hivi unaona jinsi ambavyo nafanya kazi.
Wa
Na sikutaka kuweza kukuadhibu, manake huku unanijua vyema. Sasa hivi natumai wanijua.
ndio.
Mm,
Waso mi nataka tu amani, arudishe tu vitu za watu na yeah, peace irudi venye ilikuwa.
mm, mm.
Yeah.
Hilo halina tatizo, lakini wewe sasa hivi wajifanya mzuri, lakini kuna mambo ambayo unayo ambayo sio mazuri sana na itaweza kujitokeza hapo baadaye.
Yeah.
Kwa sasa siwezi elezea jinsi ambavyo wewe upo. Nataka watu wenyewe waone jinsi ambavyo wewe upo.
Daktari, mimi thought tunamaliza hii story yake. Kumbe bado kuna mengine.
Mm, hamna
Lakini daktari mi si ni mzuri. Kwani nina ubaya wowote?
hamna. Masi, unakumbuka tukiwa kule tukienda kuchukua wale watoto, nilikueleza vipi Masi?
Uliambia nijitenge na si mtu mzuri.
Mm, mm, mm. Manake niliweza kuona wakati huo, nilikuja kama nimeweza kumwona katika darubini yangu. Kila nikiketi nikifanya hii kazi namuona katika darubini. Nikiketi nikifanya hii kazi ambayo ya Bwana Devi namuona katika darubini yangu. Ikanibidi niweze kuwauliza ya kwamba wale watu wangu, mnaona vipi hili kazi? Tukaona ya kwamba hili kazi litaweza kuwa kubwa, na juu niweze kukuweka tayari kazi ya aja June.
Ah, tena.
Ndiyo kazi inakuja,
Kwa Devi na Jennifer.
kazi inakuja, jua namna hiyo. Manake nimesema sitaki kuweza kueleza, mwenyewe utaweza kuona hiyo kazi na utanieleza ya kwamba daktari, kazi yenyewe nimeweza kuiona.
Hapo itakuwa nguvu kama akina Amina. Itakuwa ngumu.
Lakini usiwe na wasiwasi, nipo hapa kwa ajili yako, nitaweza kukusaidia mahali ambapo utahitaji usaidizi, nitaweza kusaidia, ila kazi inakuja na sio kazi rahisi.
Sawa daktari.
Kwa hivyo umesema Bwana David yuko nyumbani, hakuweza kuanza safari na wewe.
Aliniambia analeta hizo documents.
Mbona ulimwacha nyuma?
Mm,
Mi aliniambia ataziendea mahali alikuwa amepeleka. Sijui alikuwa amezificha wapi.
mm.
Oh.
Manake nilimweleza tuweze kukutana hapa na nimeweza kuja na sijamuona.
Na Devi mwenyewe ako aje hali yake?
Wa nakwambia masi mimi amani. Yaani si wote tuko like hatuko poa, hatuko poa. Yeah. Hata yeye pia yuko poa. Wacha tu arudishe tuone kama atakuwa sawa. Yeah.
Basi kujikuna ndo ashafika.
Yes, habari zenu?
Nzuri.
Niaje bwana?
Bwana Devi, upo vipi?
Salamie mtu wako.
Niko sawa.
Upo salama?
Kwa na yeye.
Wajihisi vipi?
Mimi niko salama.
Mm, mm,
Baada ya kuongea na June nikapatikana mashida yenye nilinipata.
mm, mm,
Niliweza kwa usaidizi wa June nikamwambia nitafutie daktari penye yuko, na tuliongea na venye tuliagana, ukaniambia documents zenye nafaa kuleta nikipitisha leo huenda shida inaweza zidi mbele hapo.
mm, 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 mm. Ndiyo.
Sasa nikaona wacha nitii maamuzi yetu na daktari, nilete hizo documents then tumalize tujue kenye kinaendelea mbele yangu na familia yangu ama na boma yangu iko aje, ndo nikuje nijue leo iko aje.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. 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 Ndiyo, ndiyo.
Yeah.
Vitu vipo wapi?
Vitu ndizo hizi
Vipo kamili.
Zimezeeka.
zote ziko kamili.
Mm.
Kuna mko mnaweka vizuri.
Ulikuwa umeviweka wapi hivi?
Hizi documents nilikuwa nimezificha mahali
Sijui alikuwa amezificha wapi.
Mm.
ambapo nilikuwa najua peke yangu.
Mm.
Yes.
Hivi vinakaa viliweza kuweka katika chungu. Manake vimechanika mno. Vipo salama kweli hivi?
Vipo salama hata kama zimechanika.
Mm.
Naweza kuambia hilo daktari, ule ukweli wangu.
Mm. Ndiyo,
Sasa nikizauliza hizi documents kwa jina yako ulisema hivi, ndio daktari?
ndiyo.
Sasa mtenda na Agi aende yake jina zake ama daktari unaweza tuelezea?
Hilo halina tatizo, mweze kuniachia hilo. Ninaporudisha tutaweza kujadiliana na msichana, nimweleze ni jinsi gani tutaweza kufanikisha hili jambo na viweze kurudi katika jina lake, maana hili jukumu ni langu sasa na lake.
Oh. Okay.
Msiwe na wasiwasi wowote.
Na mbona Agi hataki kukuja?
Yule msichana alisema hataki mambo na kamera, hataki mambo na kuonyesha onyesha katika mtandao.
Na hapo ako poa.
Yupo salama, tuliweza
Tuzana na wewe tumpeleke daktari kindly naomba.
tutaweza kuzungumza hilo.
Sawa.
Lazima niweze kuketi chini nione ni jinsi gani tutaweza kufanya hii kazi, jinsi ambavyo vitaweza kumfikia.
Mhm. Okay.
Nitaweza kuzungumza nawe, usiwe na wasiwasi wowote John.
Mhm.
Kitu cha msingi ni kwamba Bwana Devi ameweza kuwajibika na kuleta vitu vyote.
Devi kilikuramba, hebu tueleze. Elezea my fans.
Mm, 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 mm,
Ulisema sitavunjika Ya babe said sitavunjika go. Kilikuramba. Ulijikuna ile siku sawa sawa.
Bebe alisema hatavunjika nguu, lakini hiyo siku nayo after amesema hivyo nayo haikuwa sawa kwake.
mm.
Sasa kwangu siku yenye ilikuwa inafuata yangu sasa ndo ilikuwa shida. Kwake ilikuwa imeishaisha, kwangu sasa ikanikujia. So nikaona hii kitu ni serious, better tuimalize for once, ni settle na babe bila tatizo yoyote.
Bila maquarrels mingi.
Yes, bila mashida zozote zile. So hata sikuwa mimi nataka mambo ya media, lakini niliona kama unaweza nisaidia na daktari pia, wacha tu ninyenyekee ndo nisaidike. Kama ni aje Juni, siko hivyo.
Hebu advice my fans. Na wako na tabia za kukula vitu za watu.
Mwenye anaona
Hataki kuface camera.
si hivyo, kamera naweza face, lakini si vizuri actually. The moment unaona mtu amechokea kitu na una try kumconvince ama ku grab ile, unajua sasa ile kuchukua na unasema hata hii inakuwa yangu na sita hata aenda wapi sita, uende utakutana na watu wengine, si lazima serikali, madaktari wako, daktari huko wakipitishwa kwake lazima utahangaika, na usipohangaika juu sasa hata atakutesa tu, ile kutesa tu unasikia una amani, hata huwezi lala. Kuna haja gani? Niko na pesa mingi, niko na maploti, niko na nini, mashamba, na kulala sasa huwezi lala.
Hauna amani.
Hiyo nyumba unaona ni kaa imeingia masiafu, zinakuuma hata uzioni.
Sasa if I may ask by the way, mko kwa nyumba ya Gi, si ndio daktari?
Ndio.
Basi mnakaa ni nyumba ya Gi.
Mm, mm.
So hapa kutaenda aje?
Okay, mimi tangu niingie job kivyangu, apart from chochote chenye kinahusishwa na Agi, nilikuwa nimeinvest kivyangu.
Mhm.
So I'm ready, hizo zikienda pia niko na enough support.
Okay.
Hata beba anaweza kuambia niko na enough support, tunaweza nunua mashamba yetu sasa.
Unaweza anza.
Hata ifika mahali tuanze kuziuza hizo mashamba ziwe mingi, tuwe na kampuni ya kuuza because I'm stable.
Hiyo ni sawa, mtaki kujua kama uko stable au uko stable, hiyo ni yenyu na baby wako, hiyo ni yenyu outside the camera. Bora tu mimi guys, cha msingi vitu za Gi zimerudi na zimeconfirmiwa na daktari ziko sawa, ama je daktari?
Ndio, vipo salama hivi.
Vile mnasikia Gi alisema hataki story ya kamera, hataki any sijui reason. Mimi nimepigwa simu na our daktari akaniambia June kuja tuende vitu za Gi cause jana anasema alimeet na Gi, si ndio?
Tuliweza kukutana na yeye na pindi tumeweza wachana hivi kwenda kule mahali nafanya kazi, Bwana Devi akaweza kunipigia simu akanieleza ya kwamba ulimpa namba yangu tuweze kuzungumza, na tukazungumza na yeye mawili matatu, na tukaweza kusaidiana na tukaelewana, tutaweza kukutana hapa mahali tulipo. Ndipo ameleta na nimeona vipo salama, havina dosari yoyote.
We, so guys, Safari imekuwa kwangu imekuwa simple, let me say haijakuwa hard, imekuwa simple, but kwa Devi na Jennifer najua imekuwa very, imekuwa siku mbili moja, lakini imewakulia siku mrefu ama siku ngumu.
Imekuwa tough. Ni tough days ama ni tough what? Hey, imekuwa tough.
It's not easy at all. It's not easy at all.
Kimewaramba, kimewafikisha kwa ukuta, na tuliambiwa na our doctor akasema penye kuna nini daktari unasemanga?
Peje.
Kuna nini hapa kusi?
Moshi hapakosi moto.
Daktari usema penye kuna kiburi ana apply kiburi.
Ndiyo, nilikuwa nimesahau kidogo. Mahali kuna kiburi tunatumia kiburi, na mahali kuna huruma tunatumia huruma. Ndiposa niliweza kumweleza Bwana Devi mara ya kwanza tulipokutana, na akaweza kutumia kiburi, tukatumia hicho kiburi na kimeweza kumtesa hadi akafika mahali tulipo sasa. Huyu msichana nikamweleza atavunjika guu, iliweza kumramba mwenyewe. Sikutaka kuweza kumuumiza sana, manake niliweza kumhurumia huyu, nikiweza kumpa kitu ataweza kuangamia huyu, hawezi kujistahimili na uzito ambao ningeweza kumpa. Kwa hivyo June, mimi nitapeleka hivi vitu, tutaweza kuzungumza na wewe, hiyo ni story ya baadaye.
Okay. Sawa. So guys, in case Agi akubali kuja kwa kamera aambia ashapata vitu zake, me I have no problem. Kama vile Jack alifanya, alienda tu silent, tukamalizana naye, tukamalizana na story. Kuna watu wapendi kuonekana kwa kamera, mimi sina shida. Do you see content actually? Hapa tuko hapa kusaidia. So Agi amesema hataki story ya kamera and who am I? Bora apate haki yake, si ndio guys? So people, I love you so much. Kama kuna anything unaweza ongezea ama upunguze. Unaambia nini watu?
Mi naweza ambia watu wasichana wasiamini wanaume hivyo sana.
Acha niongee na nguvu kwa sauti. Amesema wasichana msiamini wanaume hivyo sana. Wanaume kama nani?
Kama sasa mimi niliamini Devi ako very loyal.
Na yake inaja. Huyu nimekueleza na mambo mazito mno.
Sasa unaona uloyal wake mahali imetufikisha.
Devi unasema nini?
Babe, serious.
Serious.
Anang'ara lakini kumbe analishwa na
Anang'ara na wanawake hapa.
Hiyo mambo kulingana na daktari venye amesema, hiyo itabidi tufuate kwa undani. Inaweza kuwa hiyo yake.
Oyo yake.
Kama ukisikia daktari amesema, sasa naamini daktari
Sasa naamini daktari.
Kwani unanishuku hizo siku zote tumekuwa na wewe?
101%. Mimi shida ni daktari ndiye amesema, si mimi ama June. Daktari ndiye amesema.
Ndiyo.
Unamsikiza daktari?
Acha tutaona. Acha tutajua.
So guys, tumeambiwa kuna mambo mingi anakuja, but let me be ready for that mambo mingi.
Hiyo ni habari.
I love you for your thank you for your support. Nawapenda tena sana tena sana. Let me go and talk to our doctor. Tuende tuone kama ananikubalia ile nione Agi na Agi pia aseme tu nichukue ka video fulani ndaichukua. Then guys, tujue tunafanya aje, kama ni kurudi airport, kama ni kurudi wapi, we'll do it together with you. So I love you so much. Just bye.